Mara nyingine tena nakutana na Nyami Simba. Huyu mimi naweza kumuita ni mdogo kabisa wa Hassan Bumbuli aliyekuwa msemaji wa Yanga kipindi hicho. Ndugu yangu, inakuwaje?
Da, fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Da, kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Watu wanakuita Nyami ni mzee wa cheche, hanaga kulemba kabisa.
Mimi ukitaka kutafuta vitu vyenye mantiki kwenye mpira, kwa sababu tunazungumzia mpira, tunataka watu waelewe mpira ukoje, na ukija ukihitaji vitu vya kimpira, watu wa kimpira wapoje, mimi nitakwambia, kwa sababu watu wa mpira tuko nao, tunaishi nao. Kwa hiyo ukihitaji vitu vya kimpira utavipata.
Kabla hatujaingia kwenye mambo ambayo yanahusu sana sana michezo hii ya Simba na Yanga kwenye ligi kuendelea michuano ya kimataifa, mimi nataka tuzungumzie kwanza haya masakata ambayo yamekuwa sasa hivi yakizungumziwa sana kwenye media tofauti tofauti, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, haya ambayo yanamhusu Hassan Bumbuli, Haji Manara, Ali Kamwe. Wewe ni mtu ambaye umefanya nao kazi hawa watu unawafahamu vizuri kweli kweli. Haya mambo unayazungumziaje ndugu yangu?
Unajua mimi nilikuwa nazungumza kuhusu Haji Manara. Nakumbuka mara ya mwisho nafanya mahojiano na mimi nilimzungumzia Haji Manara ni mtu aina gani. Baadhi ya watu waliokuwa wanafuatilia ile posti, wengine walimuelewa, wengine hawakunielewa. Unaelewa? Nafikiri baada ya hapo Ali Kamwe akaja kuzungumza, sio? Ali Kamwe kamzungumza Manara ni mtu aina gani. Kwamba ni yale yale niliyoyazungumza ndo Ali Kamwe kaja kuyazungumza. Unaelewa? Baada ya mimi kuzungumza, baada ya kuzungumza Ali Kamwe, Manara mwenyewe pia akatoka kuzungumza. Kwa hiyo mnamuona Manara ni mtu aina gani? Manara ni mtu ambaye nilizungumza na naendelea kuzungumza. Ni mtu anajiona yeye kwamba anajua vitu vingi zaidi. Ni mtu anajiona yeye ni mfalme, kwamba akisha unguruma yeye asiungurume mwingine. Unaelewa? Kwenye nafasi yake akikaa yeye hahitaji kukaa mtu mwingine. Unaelewa? Anaweza akakupa nafasi, lakini akishakupa nafasi anahitaji wewe uwe mdogo zaidi uendelee kumnyenyekea. Ndio hicho kilichotokea kwa Ali Kamwe. Unaelewa? Alivyomuona Ali Kamwe kwa udogo wake, kwa ueledi wake, Ali Kamwe mimi namfahamu vizuri, sio namfahamu juu juu, namfahamu vizuri, unaelewa? Namfahamu vizuri, tena ni mdogo wangu. Kitu kingine ambacho Ali Kamwe kwa wireless, unaelewa? Mimi nimekaa veterinary, unaelewa? Nimeishi veterinary, magorofani, watoto wa kota sisi. Unaelewa? Kwa hiyo ni watu ambaye tunajuana, yani before hatujakutana ni habari, mimi na yeye tunajuana. Unaelewa? Japo tulikuwa hatuna ushikaji, lakini tunajuana. Viwanja vikubwa vya kuchezea mpira Temeke, sawa, vilikuwa TBC, nyuma ya TBC ambayo nini jengo la nini unaita mali asili kwa nyuma kabla hajapigwa ukuta. Unaelewa, Minazini tunaita, ndio pale vilikuwa viwanja vya mpira ambao kina Ali Kamwe wanakuja pale. Lakini ukitoka hapo, sisi kama watoto wa kota tulikuwa tuna uwanja wetu ndani veterinary, uwanja wa mpira ambapo wanakuja kufanya mazoezi pale. Unaelewa? Kwa hiyo watoto wa Temeke veterinary, Mikoroshini, hawa katikati Sokota wanakuja pale. Unaelewa? Kwa hiyo namjua before, kabla hatujaonana ni habari. Baada ya hapo tumekuja kuonana tena ni habari. Japo hatuna urafiki, hatuna ujirani wa vile. Nimeona ni habari, yuko ni habari. Unaelewa? Kwa hiyo alizungumza Ali Kamwe mambo mengi sana kuhusu Haji Manara. Unaelewa? Na hayo unayakuta. Na ukitaka kujua Haji Manara ni mtu aina gani, Haji Manara hawezi kuishi kwenye uweledi, hawezi kuishi kwenye matakwa, yani kwenye falsafa za kiubinadamu. Yeye anapenda kuishi kwenye falsafa za kuwakashifu watu na kuwaongelea watu vitu vibaya. Kipindi hicho anaongelea watu vitu vibaya, akijidefense yeye kwa rangi yake, kwa ulemavu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba wengine wamchukulie kwamba kwa ile hali yake aliyokuwa naye hapasi kuzungumziwa vitu vibaya. Hapasi kuzungumza yeye anavyozungumza vibaya, hapasi kurudishiwa ubaya. Na ndio maana unamuona Haji Manara hawezi kuwa na rafiki, hawezi kuwa na mtu permanent. Kama ndoa inamshinda Haji Manara, nini kitamweza kwake? Unaelewa? Mke wake tu aliyekuwa naye sasa hivi tayari wameshafarakana tayari.
Kaachana na mkewe.
Kasema mwenyewe juzi kwenye kipindi cha Diva kwamba anafanya utaratibu, mke wake ametoka nyumbani hayupo, lakini anafanya utaratibu, anafosiwa aandike talaka, kwa hiyo anafanya utaratibu jinsi gani ndoa yake anaweza kulikava. Manara hawezi kukaa na mtu, yani hawezi kukaa na mke. Manara hata familia yake inamshinda. Yani hata familia tu ile watoto wake mwenyewe wanamshinda. Kwa hiyo fikiria ni mtu wa design gani? Yeye ni mtu ambaye anaweza kuzungumzia mabaya ya watu, ya kwake hataki kuzungumziwa. Na Manara yuko hivyo. Unajua watu wanamuona Manara anazungumza kwenye mpira kwamba anamwaga cheche nyingi, anazungumza kwamba fulani kanifanyia vibaya. Manara kamshutumu Priska Kishamba. Unaelewa? Manara kamshutumu Dauda. Sawa. Manara kamshutumu nani Kitenge. Unaelewa? Wote hao wamegombana nao. Unaelewa? Manara kagombana na Jerimulo. Unaelewa? Manara huyo huyo kagombana na Jerimulo. Manara aligombana na Jimmy Kindoki. Unaelewa?
Kindoki yule wa Yanga.
Kindoki yule wa Yanga. Unaelewa?
Kabla ya kuja Yanga au baada?
Kabla hajaja Yanga walisharushana maneno na Jimmy Kindoki. Tena ugomvi wao mara ya mwisho mtu aliyekuja kuwasaisha sikumbuki ni media gani, mpaka Manara anatoa hela shilingi 20,000 anampa Jimmy Kindoki. Unaelewa? Manara huyo huyo bado hujatoka hapo hapo kaja kugombana na K Mziwanda.
Mziwanda huyu
Mziwanda huyu huyu wa Simba unayemjua. Na mimi nikwambie watu ambao vitu vingi hawavijui. Mziwanda, Manara kacheza play part kubwa sana ya kumchukua Mziwanda na kumleta, kumuingiza kwa viongozi wa Simba.
system.
Kwenye system ya Simba. Ka play part kubwa sana. Lakini huyu huyu Manara, sawa, baada ya kutoka Yanga, unaelewa, Mziwanda aliposti kitu fulani kwenye Instagram yake, Manara alimwataki sana Mziwanda na kumwamuru aende akafuta ile posti. Lakini Mziwanda kwa sababu ana heshima, ana hekima, alifanya hicho kitu. Manara huyu huyu kagombana na Musa Azam.
Issa Azam
Isa Azam kagombana naye, unaelewa? Manara huyu kagombana na Ahmed Ally huyu huyu wa Simba, msemaji.
huyu msemaji, baada ya kuwa msemaji
Manara huyu kagombana na Bumbuli. Unaelewa? Kwa hiyo watu wa mpira lazima mjue Haji Manara ni nani na kwa nini anafanya hivi vitu vyote, kwa mantiki ipi? Unaelewa? Sasa hivi kafungiwa na TFF miaka mingapi? Miaka miwili, na faini ambayo iliyopunguzwa ya milioni 10. Asijihusishe kabisa na shughuli za kimpira. Lakini Manara bado anauzungumzia mpira. Tunaoji Manara yuko juu ya TFF. Manara ni mkubwa zaidi ya taasisi ya mpira wa Tanzania. Manara ni mkubwa zaidi ya viongozi wa mpira wa nchi hii. Manara ni nani? Mtu mmoja tu anayemweza Manara ni Jemedari Saidi. Unaelewa?
jemedari
Anaongea ukweli na ndio maana anagombana naye kila siku. Unaona, anazungumza ukweli. Jemedari Saidi alishawahi kuhoji Manara ni mtu wa mpira? Nani aliyejibu hilo swali? Tuna mtu kama Haji Manara mwenye content, mwenye wafuasi wengi. Je, wanaomfuata wanamfuata kwa ajili ya mpira au ni nini? Kwa unamkuta Haji Manara wanamfuata watu kwa ajili ya ulopokaji wake. Yaani watu wanataka kujua kwamba Manara kazungumza sisi Simba. Unaelewa? Sisi Simba ndo tumeifuga hii kitu. Kipindi Simba hatuna nguvu za kuchukua ubingwa, hatuna nguvu ya kuchukua kombe lolote kushindania na Yanga. Unaelewa? Furaha yetu iliyobaki peke yetu sisi ni Manara kuwatukana mashabiki wa Simba. Unaelewa? Kuwatukana waandishi wa habari. Sisi tulikuwa tunapata furaha. Unaelewa? Bila kujua hiki kitu upande wa pili kina athari gani kwetu. Unaelewa? Kwa hiyo tulimjenga vile. Unaelewa? Kwa hiyo hata viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki tukawa tunaona sahihi, akiongea hiki sahihi. Ngoja niwaambie kitu ambacho watu hawajui. Sawa? Yanga wana utaratibu, wakija wageni wanaenda kuwapokea. Unaelewa? Wanaenda kuwapokea taifa. Hili tukio kwa mara ya kwanza, ndo nakwambia mimi leo, kwa mara ya kwanza lilifanyika Simba.
kupokea.
Kupokea timu za pinzani kwa mara ya kwanza lilifanyika Simba, na Manara aliongoza hiyo system. Unaelewa sijui? Manara aliongoza hiyo system kwenda kuwapokea sikumbuki timu gani, ni timu pinzani, na kununua jezi zao na kuvaa. Unaelewa? Sisi sasa hivi tunaona ni utamaduni ambao Yanga wanaofanya sio. Tuangalie, unajua kabla hujaangalia tatizo hili tunalisema vipi, angalia chimbiko. Chimbiko lilianzia huku kwetu.
Kwa hiyo Manara ndo kasababisha yote.
Tusibishe. Kasababisha kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, anaongea content ambazo za kufitinisha mpira. Sisi na Yanga sio waasimu kama watu wanavyosema. Miaka ya nyuma, sawa, kabla ya 2000 na ngapi kuja Manara Simba. Unaelewa? Sisi na Yanga tulikuwa tunakaa meza moja tunafanya vitu vya kusaidiana kijamii. Leo ukiuliza ni mikoa michache sana ambao wanaweza wakakaa mashabiki wa Yanga na Simba wakasaidiana. Zaidi zaidi ni chuki zimeenezwa. Unaelewa? Na mtu mkubwa aliyoleta hizi chuki na zimesambaa ni Haji Manara. Alivyokuwa Simba alikuwa anaitengenezea chuki Yanga. Alikuwa anaongea maneno ya ziaka. Unaelewa? Sisi mashabiki wa Simba tuliyapokea tukiona kwamba kwa sababu hatuna kitu ambacho tunachojivunia. Imebaki yeye na mdomo wake na matusi yake kuwatukana watu wa Yanga na kumkingia kifua anafanya vizuri. Unaelewa? Ndio hicho yeye amekuwa nacho, na ndio maana leo anajisifia, anakaa anatamba, anaweza akaongea chochote akabishana na mtu yoyote hata kiongozi mkubwa. Anajivunia kwamba nyinyi mbona mlinibeba? Kwa nini saizi niko huku msinibebe? Na hiyo ndio gia yake kubwa. Hana gia nyingine Manara zaidi ya hiyo.
Okay, sasa watu wa mpira mkikaa mnaweza kuangalia labda lengo la Haji Manara ni lipi hasa mpaka haya yote yanatokea au kufanya hayo yote.
Lengo lake kubwa anataka, yani Manara sijui nimweke kwenye sehemu gani. Manara ni mtu ambaye anataka akizungumza jambo yeye alisikilizwe. Anataka akizungumza jambo ndio ionekane yeye kazungumza jambo lenye maana zaidi. Juzi nimeona interview yake mpaka watishia watu, si nimecheza judo, mimi mtu akitokeza nitampiga. Nimwambie tu kitu kimoja, sawa? Judo ni mchezo ambao unafundishwa sehemu nyingi sana. Mimi nimkumbushe tu ule msikiti wa veterinari ambao uko saizi, kabla ya nyuma unaitwa msikiti wa mapambano, pale sisi tumecheza judo pale ndani. Unaelewa?
Wewe pia unaziweza.
Niko vizuri sana. Tumecheza judo pale. Ile mapambano mnayoiona sasa hivi imehamishiwa huku, ilikuwa pale msikiti ule unaoona pale veterinari. Unaitwa msikiti wa nani, wa Kishki sio nani. Ule msikiti pale kabla hujawa mkubwa, pale ndani kulikuwa kuna msikiti mdogo, judo tulikuwa tunacheza pale tunafundishwa. Unaelewa? Kwa hiyo nimwambie Manara asijisifu ana mbio, kwamba asijisifu anajua sana. Hii michezo kila mtu kaicheza, asimuone mtu mpole. Unaelewa? Na usiwatishe watu. Watu wanakujua sana na watu wanamjua Manara. Unaelewa? Mimi Manara namjua. Unaelewa? Namjua kupitia mablaza wangu amefanya nao kazi. Unaelewa? Namjua Manara kupitia watu ambao amefanya nao kazi. Wananiambia Manara yukoje na yuko vipi, yuko vipi. Unaelewa? Kwa hiyo asiwatishe watu. Unaelewa? Asimame kwenye ukweli, akubali kupokea vitu vya kushauriwa.
Akubali kukiri kwamba hapa amekosea. Yeye sasa hivi ana watoto wakubwa, ana binti juzi nimemwona anamsindikiza kwenda kusoma, binti mkubwa kabisa. Unamfundisha nini yule binti? Una matakwa gani na yule binti? Atakuja kuolewa na mtu ambaye binti ndo kampenda afu wewe umpendi, utafanya nini?
Inasemekana chanzo cha Manara na Ally Kamwe kugombana ni yule binti bwana.
Ni kigezo anajificha. Mimi Ally Kamwe namjua. Ally Kamwe sio kumzungumza. Sawa, sio kumzungumza. Ally Kamwe namjua. Sawa? Namjua Ally Kamwe sio mtu wa hivyo. Unaelewa? Sio mtu wa kugombana na watu wakubwa. Unaelewa? Sio mtu wa kugombana na watu wakubwa, sio mtu wa kukashifiana hadi kwenye mitandao. Sawa? Ni mtu ambaye Ally Kamwe kama jina lake lilivyo, yani yuko calm sana. Yani ni mtu ambaye hana mambo mengi. Unaelewa? Utazungumza naye nini? Anamheshimu kila mtu. Unaelewa? Anafanya kazi yake kiweledi hata alivyokuwa ni habari. Anafanya kazi yake kiweledi, anamheshimu kila mtu. Unaelewa? Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambaye mimi sitaki kumficha mtu. Ni Yanga lia lia na umwambie kitu juu ya Yanga.
Alitaka kuwa baba mkwe kwa Haji Manara. Si ndio inasemekana hivyo? Alitaka kutengeneza mazoea mabaya ambayo Manara akaona huyu kijana hafai.
Unajua mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mzazi pia. Mimi ni mzazi, mimi na watoto pia wa kike. Niseme kitu kimoja kwa wazazi wenzangu, hususani kwa Haji Manara. Unaelewa? Huwezi kumpangia mtoto wa kike mwanaume wa kuwa naye. Kwa utandawazi wa sasa hivi huwezi kumpangia mtoto wa kike mwanaume wa kuwa naye. Unaelewa? Mimi nimwambie Manara nimpe funzo ili ajue. Mimi nina mzee wangu mmoja, mzee wangu, sawa. Mzee wangu yule ana ndoa, lakini alikuwa anatembea na binti mwingine nje. Sawa. Yule binti aliyokuwa anatembea naye na mtoto wa kiume. Unaelewa? Yule mzee ana mtoto wake na yeye wa kike. Sawa. Yule mtoto wa kiume na yule mtoto wa mzee walikuwa wanasoma shule moja Yombo. Unaelewa, japo sitataja majina. Hao watoto wakaja wakamaliza shule ya sekondari pamoja. Wakapata scholarship ya kwenda kusoma nje huyu wa kiume. Unaelewa? Ambaye huyu mtoto wa kiume anamuita huyu mwenzie kama kaka na dada kwa sababu huyu mzee, huyu mama yake na huyu ni mchepuko. Yule mtoto akaenda kusoma nje karudi, kurudi pale mzee analetewa barua kwamba mtoto wake yule anaolewa na huyu mtoto wake wa mchepuko. Utafanya nini? Kwa hiyo nimwambie Haji Manara, unajua huwezi kumpangia binti kitu anachokitaka.
Kwa hiyo amwachie tu Ally Kamwe.
Hawa watoto amwachie Ally Kamwe.
Amwachie Ally Kamwe.
Ally Kamwe ni kijana yuko vizuri. Alafu nikwambie kitu kimoja, miongoni mwa vijana wanaojitafutia maisha yao kiuhalali kabisa. Unaelewa? Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana wanaotafuta maisha kiuhalali. Hawana mbambamba, yani hawana mambo mengi. Unaelewa? Kazi zake, hatua zake zinajulikana. Yani hatua anazopiga Ally Kamwe kwenye maisha yake zinajulikana.